Hakuna watu wenye raha na matumaini makubwa kama wanasimba, hasa kuelekea siku ya Jumapili. Karibu tuzungumze na wanasimba kuelekea mchezo wao dhidi ya US Gendarmerie. Kwema kiongozi?
Kwema kabisa, nashukuru Mungu, nimefurahi sana.
Umefurahi kujumuika na wanasimba wenzako, lakini
Nimefurahi sana. Nimefurahi, nimejumuika kwa sababu nimeona yani tofauti na nilivyotegemea. Yani watu wamekuwa wengi zaidi na watu wamefurahi, watu wamependeza, yani kila mtu anaona. Kuna vitu vingine sio mpaka uambiwe, lakini kila mtu anaona watu wamekuwa wengi na watu wamependeza. Kwa kusema kweli, roho yangu imelizika sana na hilo.
Hii ni kampeni ya kuelekea ushindi wa mechi hiyo dhidi ya US Gendarmerie. Mmeonaje kampeni hii na mnaonaje italeta matunda?
Dalili ya mvua ni mawingu. Nadhani mawingu tayari yashakuwa tayari. Nadhani haya mawingu wote umeyaona. Kuna kiza kinene kimetanda, kwa hiyo kuna mvua lazima itanyesha. Kwa hiyo US Gendarmerie nawaambia waje vizuri na wajiandae. Lazima wafe. Yaani kwa hali yoyote, kama mwenyekiti wangu alivyozungumza Mheshimiwa Mangungu kwamba timu yetu imejipanga kuanzia nje na ndani na tuko sawa sawa. Na uhakika lazima ushindi tutapata na tutafuzu hatua ya robo finali, hamna tatizo.
Mwenyekiti amekiri kusema kwamba kwa namna yoyote ile kinachohitajika ni kwenda robo fainali. Nyinyi wana Simba wenyewe mmejipangaje kuhakikisha siku hiyo kila kitu kinakuwa sawa?
Na ndo zoezi ambalo tunalolihitaji Simba kwenda robo finali. Na nadhani kila mtu anajua Simba tunapotaka swala letu aga hamna kitu kinachotikana. Kuna timu kubwa zimekufa, mwenyekiti kasema kuna Mufulira Wanderers wa Zambia. Nadhani walitufunga goli 4 tukaenda tukafunga 5 kwao. Akaja bingwa mtetezi wa klabu bingwa National Ahli, lakini mwisho wa siku alikufa. Sasa hata US Gendarmerie sisi ndo atatupeleka robo finali kupitia mgongoni kwake. Si tutapanda mgongoni kwake ili tuweze kufuzu katika hatua ya robo finali. Ninachowasihi, kama kuna mtu hajakata tiketi mpaka leo, hakikisha anakata tiketi yake, iwe ya VIP, VVIP au ya shilingi 3000. Nadhani bosi kasema ataongeza shilingi 2000. Tajiri wetu mtu wa mpira na anataka tusaidiane wote. Zamani wenzetu walikuwa wanaingizwa bure bure, kama mnakumbuka Yanga alikuwa anaingizwa bure, lakini tajiri katuambia tuchange 3000 kwa sababu na sisi hali yetu iko vizuri. Tajiri ataongeza shilingi 2000. Kwa hiyo nawapa funzo Yanga, wakipata matajiri wa kuungaunga wasiwalete kwenye mpira. Namshukuru sana Mohamed Dewji kwa 2000 anazoongezea mashabiki wake ili wakaangalie timu yake.
Na anasema ukitaka kwenda kukata tiketi hiyo, sema nataka tiketi ya Mo Dewji.
Ni sahihi kabisa. Nataka tiketi ya Mo Dewji ya shilingi 3000, ni sahihi kabisa, kwa sababu jambo alilofanya sio dogo, ni jambo kubwa.
Wageni wanatua kesho hapa.
Wanatua kesho, watakuwa vizuri, tutaishi nao. Tutaishi nao kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Basi kwa siku atakazoishi hapa, inshallah tutawapa ugali wa dona. Hajawahi kula dona, ili siku ya Jumapili tuweze kuwafundisha ile dona maana yake nini. Tumewapa dona na bamia.
Nyimbo inasema kwamba wataondoka bila kuaga.
Lazima ndo kila mtu anapoondoka. Hata National Ahli aliondoka hivyo, hata Berkane aliondoka kama hivyo, hata US Gendarmerie ataondoka bila hata kuaga. Nadhani wewe mwenyewe unajua, unasikia kelele wanalia, watalia wengi katika Afrika hii, sio Tanzania. Si hatuongelei Tanzania, tunaongelea Afrika mzima, sio Tanzania.
Wanaenda kuwapokea, unawaambiaje?
Tumewaruhusu waende wakawapokee, lakini sisi kila mtu atakayepokewa ndo adhabu inaongezeka. Kwa hiyo wakiwa wageni wengi wa kuwapokea, na wale ndo watafungwa goli nyingi kutokana na kuwapokea atakapowapokea.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Waambie Watanzania, watambulishe unatokea tawi gani tu.
Nashukuru sana. Nashukuru Watanzania. Mimi ni Shabani Hemedi Ali kutoka tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikupi. Ngumi nondo, kila Simba ilipo tupo. Kwa hiyo hata Benjamin Mkapa kuna shughuli yetu nadhani wanaiona wenyewe, wanajua, hawaamini macho yao. Mechi ikiisha US Gendarmerie wanapigwa goli 4, tunawapa hawaamini macho yao. Kwa hiyo tujumuike wote kwa Mkapa.
Pamoja, hayo ni maoni tu ya wana Simba wachache kuhusu mchezo. Mimi sina lingine la ziada, mwenzangu ni King Weta.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.